Bondia Hassan Mwakinyo aka Tanzania Tornado au Kimbunga kutoka nchini Tanzania na kwa sasa anafahamika kama Power Punch ameelezea kile ambacho kimetokea mara baada ya mwamuzi wa pambano lake dhidi ya Liam Smith kuamua kwamba Hassan Mwakinyo amepoteza pambano hilo kwa maamuzi ya technical knockout ya raundi ya tatu. Kupitia katika pambano hilo ambalo limeonyesha moja kwa moja na kituo cha Sky Sports, lakini pia Azam TV kupitia Azam Sports pia walionyesha Hassan Mwakinyo alionekana kuteleza katika raundi hiyo ya tatu, lakini akashinda kuendelea na raundi hiyo mara baada ya kuteleza na kuanguka tena mara nyingine tena kwa kile ambacho yeye mwenyewe amekizungumza kwamba ni sababu ya kiatu kuwa sicho ambacho alipanga kucheza nacho siku hiyo. Sasa katika Instagram ameweka video na kuandika maneno haya: jamani, sina la kusema, wenyewe mumeona mchezo ulivyokuwa. Asanteni sana kwa support yenu wote, akiweka na bendera ya Tanzania.
Mambo Tanzania, nashukuru sana washabiki wangu, nashukuru sana serikali yangu, nashukuru sana watu wote walionizunguka duniani kote na kunisupport. Mechi kama mlivyoiona, begi langu limepotea airport wakati nakuja huku, kwa hiyo jamaa wamebidi wanipe viatu vingine vipya. Kwa wakati napigana viatu vyao vilikuwa vinanifinya sana kama nimepata enka. Ndio maana nikatema mouse guard chini, kwa sababu sheria ya boxing ukitema mouse guard chini maana yake referee anatakiwa aokote mouse guard, amsimamishe mpinzani, aniulize kunaendelea nini. Kwa hiyo nilimwambia nina enka, akaniambia unaweza kuendelea, nikasema naweza kuendelea. Kwa hiyo baada ya kuendelea ile enka imenishika tena, nimeshuka, yule ameniongezea ngumi tena pale, pambano limeisha kwa TKO. Lakini mimi sihesabu kama ni TKO kwa sababu nyinyi wenyewe mmeona. Nashukuru sana, lakini tunajaribu kuongea na promoter nikiwa rematch naye kwa sababu na mimi bado nina uwezo wa kufanya kitu. Napenda sana washabiki wangu, asante sana.
Huyo ni bondia Hassan Mwakinyo akitoa sababu za kupoteza katika pambano hilo, na watu mbalimbali wakitoa maoni yao kupitia katika page ya Instagram ya Hassan Mwakinyo. Fidikiu alimwandikia Hassan Mwakinyo, champion, ondoa shaka, tuko pamoja na wewe. Lakini Baba Zohari akimjibu Fidikiu kwamba kama mandonga tu, na Zelili Fidikiu pia akimjibu Baba Zahoro, kuwa na adabu wewe, huyu mtu hatari. Mwingine ni Mwana FA, mwana falsafa huyu, akiandika fresh champion, we live to fight another day, madam tuna pumzi pumzika, akimwandikia hivyo Hassan Mwakinyo. Na watu mbalimbali wengine kama Kigamboni, dalali wa Kigamboni wakisema pole sana championi, bado tuna imani na wewe. Na watu mbalimbali pia walimjibu Mwana FA baada ya kuandika fresh champion, we live to fight another day, madam tuna pumzi pumzika. Mwingine anaitwa Fredi Chibu alimjibu Mwana FA kupitia katika post hii ya Instagram ya Hassan Mwakinyo, hakuna cha fresh kaka, Mwakinyo alikuwa anashinda game. Mimi nimesikitika kusikia eti kiatu ndio kimemfanya apigwe. Da, bongo sisi, ina maana timu Mwakinyo begi linapotea airport. Da, kweli uzembe, hatuko serious. Jifunze next champion, ameandika hivyo. Wanaume wa Tanga, we love you, mnatuwakilisha, akiandika hivyo. Watu mbalimbali pia wakitoa maoni yao. Jamaa amesema hataki fight ambazo ni joke, anataka serious fight. Bro, umekandwa, acha sababu za kizembe. Najua fika tupo wabongo wengi tulitaka apigwe, akisema hivyo ili uache nyodo muda wa kuongea. Haya, akiandika maneno makali hapa watu wengine hawa. Mwingine anasema kwamba tuna imani na wewe, never give up, akiandika hivyo. Anaitwa Seifu Mzirai huyu. We ni mshindi wetu kaka, tumeona wenyewe kaka, tupo pamoja sana, akimwandikia hivyo Hassan Mwakinyo. Anaitwa Zech Technical Tanzania huyu. Mwingine team champion hakika, anaitwa Zedon Icon, akiandika hivyo, pamoja sana Mwakinyo, tuko pamoja. Ndio Saidi Salumu huyu. Kila hatua dua, anaitwa Icon Boy, kila hatua dua, akimwandikia hivyo. Champion one time, tuko pamoja na wewe, akimwandikia Hassan Mwakinyo huyu. Kwa upande wangu wewe ndio mshindi wa pambano, akimwandikia Nathan Gerard huyu. Tuko pamoja champion, tulikuwa tumeshamweza yule jamaa wakati mwingine, akimwandikia Shaban Thabiti sana kaka, alikuwa anapigika ila njama za wazungu, akimwandikia Is Osman huyu. Pole sana championi Liko Jayara kupitia katika posti hiyo Instagram ya Hassan Mwakinyo. Go champion, akiweka na alama za kopa hapa, watu wakimtakia pole Hassan Mwakinyo na kumwambia asikate tamaa. Anaitwa Kananda Joe huyu. Oh bro, zege alilali damu itaganda kama vipi, kesho tu aluke naye, Ameandika TTZ huyu. Shosho tuchimbe naye tena, ameandika nani huyu? Anajiita Baby 304. Kesho pia tutajaribu, ameandika Let's cool. Tatizo lilikuwa nini? Maana sisi mashabiki wako tunahitaji kujua what happened, akimwandikia hivyo. Na tatizo ameshajibu hapo kwamba kiatu ndio kilimsababisha aweze kufanya hivyo. Mwingine anasema kwamba da, sijaelewa kabisa. Anaitwa Maseke namba 10 huyu. Da, tupo na wewe lakini umetulaza kinyonge, ameandika hivyo. Nakubali bro, umefanya poa champion, akiandika hivyo. Kila la heri champion, umezingua sana Bob. Anaitwa God Star TZ akimwandikia hivyo. Hatujauza kweli, mbona hatujaelewa? Anaitwa Peter Peter huyu kupitia katika page ya Instagram na Hassan Mwakinyo. Pole sana ise, tumekesha kwa ajili yako. Anaitwa Am Josh huyu akimwandikia Hassan Mwakinyo. Sasa nimeelewa, ameandika Kamwaga 17 huyu katika page ya Instagram ya Hassan Mwakinyo. Oh, good fight, akiandika Farada Center huyu. Tumeona bro na inatuuma sana, tunataka pambano lirudiwe kaka. Anaitwa Abubakar Saleh huyu. We ni champion wetu bro, ndivyo walivyo watu wa hiari, watu hila wale, next time ni kuwa makini, ameandika Juma 150 huyu. Kwani imekuwaje mpaka upigwe magoti kabla ya ngumi? Ameandika hivyo, na watu wengine wakimjibu hapa kwamba uelewi unachoongea. Anajiita Diva la Vidavi, anamjibu Jovina Mjenda kupitia katika page ya Instagram ya Hassan Mwakinyo. Maoni haya yote nasoma katika page ya Instagram ya Hassan Mwakinyo ambaye ameweka video hiyo akiwa anaomba msamaha wa Tanzania kwa kuandika, jamani, sina la kusema, wenyewe mmeona mchezo ulivyokuwa, asanteni sana kwa sapoti yenu wote, akiwa na bendera ya Tanzania. Na kama nilivyokuambia, watu maarufu mbalimbali wakina Fid Q, Mwana FA na watu mbalimbali, viongozi wa serikali pia wakija katika posti hii. Sasa nini maoni yako kwa kile ambacho amekiweka Hassan Mwakinyo ambacho nimekuwekea hapa kutokana na pambano lake? Tujadiliane katika sehemu ya comment hapo chini, lakini pia usisite kusubscribe katika channel hii ili uweze kupata taarifa nyingi zaidi. Lakini kwa sasa tunapatikana katika Facebook, Instagram na Twitter, tafuta 1news Tz, au unaweza kufuata maelezo yaliyopo katika linki ya description hapo chini au maelezo hapo chini, zitakupeleka moja kwa moja katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz. Na nikwambie tu kwa sasa tunapokea matangazo. Kama wewe ni mfanyabiashara, mjasiriamali yeyote yule ambaye ungependa kushirikiana nasi kwa biashara yako iweze kuuzika zaidi, unaweza kuwasiliana nasi katika peji zetu za Facebook, Instagram na Twitter za 1news Tz, tukakutangazia biashara yako hapa katika YouTube channel yetu hii ya 1news Tz kwa bei nafuu kabisa. Cha muhimu ni kutufuata katika peji zetu na kutuwasiliana nasi, kututumia ujumbe mfupi ama kutu-DM na kututumia ujumbe huo mfupi, tutaweza kuwasiliana nawe na kukokea matangazo yako hapa katika peji yetu ya YouTube channel ya 1news Tz.